Ofisa habari na mawasiliano wa klabu ya Coastal Union Hassan Mwamba amekanusha taarifa za klabu ya Simba kuwa wamemsajili beki wao Lameck Lawi. Mwamba amesema walikuwa na mazungumzo na Simba na vilabu vingine vilivyohitaji huduma ya mchezaji huyo, lakini maagizo aliyopewa hawakuyatimiza, hivyo mchezaji huyo bado ni mali ya Coastal Union na atakuwa kwenye kikosi cha wachezaji watakaoshiriki michuano ya kombe la Kagame Cup ambayo inatarajiwa kuanza siku za hivi karibuni. Na hapa tumsikilize ofisa habari na mawasiliano wa Coastal Union Hassan Mwamba akizungumza juu ya taarifa hii.
Ni kweli kuna taarifa hizo ambazo zinazagaa katika mitandao ya kijamii zikimuhusu mchezaji wetu beki wa kati Lameck Lawi ya kuwa amejiunga na klabu ya Simba Sports Club. Ukweli ni kwamba taarifa hizo sio za kweli na sijui pengine zinatolewa kwa lengo gani, labda pengine kufurahisha huko kwenye mitandao ya kijamii ama sijajua hasa lengo na madhumuni ni kitu gani. Ukweli ni kwamba Lameck Lawi bado ni beki wa klabu ya Coastal Union. Ukweli ni kwamba Lameck Lawi hajajiunga na klabu ya Simba Sports Club na Lameck Lawi ni mali ya klabu ya Coastal Union na ataendelea kuhudumu msimu ujao katika klabu yetu ya Coastal Union. Na hivi tunavyozungumza, Lameck Lawi yupo katika mapumziko kama ilivyo utaratibu, wachezaji wetu wote tuliwapa mapumziko baada ya ligi kumalizika, na sasa hivi wanajiandaa kurejea kwa ajili ya kuingia kambini kujitayarisha na mashindano ya CECAFA kule Zanzibar, na yeye akiwa ni mmoja wa wachezaji ambao sasa hivi tunavyozungumza wanajiandaa kurudi kwa ajili ya kuelekea kwenye mashindano ya CECAFA. Na ukweli tu ni kwamba tulikuwa na mazungumzo na klabu ya Simba pamoja na vilabu vingine ambavyo vilihitaji huduma za mchezaji wetu Lameck Lawi. Na kwa bahati nzuri tu mazungumzo kati yetu na Simba yalikwenda vizuri. Awamu ya kwanza ilikwenda vizuri, awamu ya pili na akaenda vizuri awamu ya tatu, na tukakubaliana kama kweli wanamhitaji basi kuna maagizo na maelekezo ambayo tuliwapa wayafanye ili waweze kupata huduma ya mchezaji huyo. Kwa bahati mbaya Simba Sports Club sijajua ni kwa nini walisuasua kutekeleza maagizo na maelekezo ambayo tuliwapa, kama kweli walikuwa wana nia ya kutaka huduma ya beki Lameck Lawi. Na kwa bahati nzuri baada ya kusuasua huko, nasi kama club tukakaa na kuona kwamba pengine wenzetu hawana nia tena na hiyo biashara, tukawapa taarifa kwamba basi tumesitisha tena zoezi hilo la kumuuza beki Lameck Lawi, na Lameck Lawi hivi tunavyozungumza ataendelea kuhudumu klabu yetu ya Coastal Union. Naomba liweke sawa hili jamani. Sisi hatuwezi kuweka kitu kwenye peji yetu rasmi kwa sababu hatuna sababu za kuthibitisha kwamba Lameck Lawi ni mchezaji wetu, kwa sababu ni mchezaji wetu. Yaani au tukanushe taarifa za watu wengine, yani tuwasemee watu wengine taarifa wao walizitoa, isipokuwa mtu akituuliza kama chombo cha habari tutamjibu, lakini sisi hatuna sababu ya kuzungumzia Lameck Lawi si katambulishwa wapi, si Lameck Lawi ni mchezaji wa Coastal Union na kesho kutwa anaingia kambini, mtamuona, tutampiga picha akiwa kambini, akiwa amewasili kama wachezaji wengine wote watakavyowasili kwa ajili ya matayarisho ya CECAFA.
Lakini miongoni mwa wadau wa soka ameweza kutoa maoni yao juu ya taarifa hii. Anasema Simba walivyomtambulisha Lawi bila hata picha yake, hii inathibitisha kuwa wanafahamu kuna mahali wana tatizo, kwa hiyo ilibidi walazimishe, lakini kwa ajili ya kipaji cha Lawi, Simba na Coastal wakae chini wayamalize. Dogo anacheza na ana kipaji kikubwa. Wewe una maoni gani juu ya taarifa hii? Niandikie katika komenti yako. Lakini kwa ambao hujasubscribe ili kujipatia taarifa mbalimbali za kimichezo, unaweza kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.